Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Ndugu zangu Waislamu, amun mada wa amun qadim. Kabla ya siku chache ndugu zanguni, tuliuaga mwaka 1439 na leo ni tarehe 4 Muharram 1440. Tumeuaga mwaka wa Kiislamu kwa kheri nyingi, kwa habari nyingi nzuri, na pia tulikuwa na huzuni. Katika wiki mbili zilizopita, nazungumza wiki mbili tu, katika kila wiki tuliweza kumzika ndugu yetu Muislamu Mkenya. Twamuomba Mwenyezi Mungu awaghufirie wote hao. Allah hakuwajalia kuwa waingie katika mwaka huu, na sisi si uhodari kuwa tuko katika mwaka huu. Ya Allah, mwanadamu alivyo dhaifu, hakumbuki ile siku aliyozaliwa, akajiuliza, mimi nani aliyenipokea nilipozaliwa? Hujui, hujauliza, kwa sababu si mamako aliyekupokea wala si babako, itakuwa ni yule ambaye amezalisha, hukumjua nani. Na halikadhalik utakapokufa hutojua ni nani ambaye atakupokea kwenye kabri. Hizi zote ni ibar yatakana unapokuwa waaga mwaka, wajiuliza wewe, ni mema gani ambayo mimi nimeyatenda? La, ni maasi gani maovu mabaya niliyoyatenda, ili angaa nimwombe Allah anighufirie, nifungue ukurasa mpya. Allah katika sifa zake yeye ni Arrahmanu Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Allah ni Alwadud, mpenzi wa ajabu. Mara nyingi tunapozungumza mwezi wa Muharram tunakumbuka kisa cha Firaun na Musa alayhi salam. Firaun alipita mipaka katika maasi, katika madhambi, katika dhulma, katika takabur. Anatoa amri watoto wa kiume wa uwawe, katil. Anakataa kauli ya la ilaha illa Allah, mushrik. La, si hilo ya habib, bali alipita mipaka na kusema ana rabbukumul a'la. Ikiwa kuna miungu, kuna Mungu, basi hao wadogo, mimi ni Mungu wenu mkubwa kabisa, mtukufu ni mimi. Yeye amejipa uungu. Takhayal, mtu kama huyu aliyepita mipaka, Allah anatoa amri. Ya Allah, anawaamrisha mitume wake wawili wamwendee asi huyu. Anawaambia idhhaba ila Firaun innahu tagha. Idhhaba ni wawili, Musa na Harun. Ila Firaun, nendeni kwa Firaun. Faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkazungumze naye maneno laini, maneno ya kumpendeza, maneno ya kumridhisha, maneno ya kumfahamisha. La, La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, asa atakumbuka yuko Allah, ataogopa kuna mauti, kuna kusimama mbele ya Allah. Wanatumwa mitume wawili. Ndio moja katika waja wema asema, ya man yatahababu liman asah, ewe Allah unayejipendekeza kwa aliyekuasi. Vipi wewe Allah itakapokuwa kwa mtu ambaye anakunyenyekea na anakuabudu na kukuomba, utakuwa hali gani? Fakaifa man tawallah wa daa, utakuwa vipi kwa yule ambaye amekufanya wewe Allah ni kipenzi wake na anakuomba wewe, itakuwa vipi ikiwa Firauni asi? Allah anaamrisha mitume wawili, awaambia faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Akhi alkarim, Allah alwadud ni mpenzi. Mwaka umekwisha, naam, anza mwaka mpya na Allah. Nilikuwa mimi siswali salatul fajri jamaa, ilikuwa mimi nikikidhi sana salatul fajri ikinipita. Mwambie Allah, ya Allah, anta alladhi amartani bisalah, wewe ndio ulioniamrisha. Labbaika ya Allah, inni atika ila baituk, mimi nitakuja katika nyumba yako Allah. Wa anna almasajida lillah. Itie hiyo nia alhabib. Kuna makbara Riyadh inaitwa Makbaratul Aud. Watukufu wangapi, wakubwa wangapi, wenye mali mangapi wako chini ya ardhi. Wewe pale unapopita, farki yako wewe na wao kuna ukuta tu, ndani watu maiti wako chini ya ardhi, wewe ulioko nje uko juu ya ardhi, kama mtu anapopita kikoani. Wale wako chini ya ardhi, sasa ni hisab la amal, wewe sasa unayo amal. Tumeingia katika mwaka mpya, mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aligura kutoka Makka akaenda Madina katika hijra. Kama tunavyojua, hijra ya kwanza ilikuwa Afrika, Alhabasha. Hivyo unapokuwa Mwafrika jifakhir alhabib, jifakhir alhabib. Mtume alipokuwa yuwaambia masahaba kuwa wende walhabasha, angalia utukufu wa Afrika. Msikie Mtume alivyosema, awaambia nendeni huko, kuna mfalme, kwake huyo mfalme hakudhulumiwi mtu. Kwa huyo mfalme aliyoko sehemu za Ethiopia, Afrika, kwake hakudhulumiwi mtu. Siku hizo ilikuwa hakuna internet, hakuna TV, hakuna wifi, hakuna telephone. Hizi means of communication zote hakuna. Imekuwaje Rasulullah akayajua hayo? Mwezi wa Muharram Mtume akawa yuko Madina Almunawwara, anawaona Mayahudi wanaisherehekea yaumu ya Ashura, tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, siku 6 baada ya leo. Leo ni tarehe 4 Muharram. Akauliza, muna nini nyinyi? Wanaulizwa wale Mayahudi, wakasema hii siku ni siku tukufu. Hii ni siku ambayo Allah, ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabiullahi Musa na wafuasi wake kutoka kwa Firaun. Mtume akasema, Musa ana haki zaidi kwangu, kwetu sisi Waislamu, kuliko kwenu nyinyi Mayahudi. Hadha huwa Rasulullah. Mtume akasema, manake aliwaona kuwa wafunga, akasema Mtume, nitakapokuwa hai mwakani basi nitaifunga at-tasi' wal-ashir. Al-ashir Muharram, ukiifunga unafutiwa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Sallu ala rasulillah. Madhambi katika mambo machafu maovu ya mwanadamu ambao hataki atajiwe ni yale maovu yake. Sasa takhayal, wewe, mimi, sisi tumefanya maovu mangapi kwa usiri na kwa udhahiri, tunayoyakumbuka tuliyoyasahau ya mwaka mzima. Mwenyezi Mungu kwa wewe kufunga siku moja al-ashir unafutiwa madhambi. Lakini ili kukhtalifiana na Mayahudi, Mtume akasema la asumanna tasi' wal ashir. Hii ndio riwaya sahihi. Hivyo na kuomba al-akh, tuwe na nia ya kufunga tarehe 9 na tarehe 10, yani baada ya siku 5 leo na siku ya 6 yake, yani tutafunga tarehe 9 na tarehe 10. Mtume asema, waonaje ukimswalia, afdalu siyam baada Ramadan. Ya Allah, ya Allah, siyam, funga iliyo bora baada ya mwezi wa Ramadhan, shahrullahi almuharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu huu Muharram. Kila ukifunga zaidi ni ubora zaidi. Funga Jumatatu, funga Alhamis, funga ayyam albidh zile tarehe 13, 14 na 15. Pengine siku zishakupita, sema mimi Alhamisi itakayokuja nitafunga, yawmul tasi' wal ashir nitafunga, Jumatatu na Alhamisi. Mtume asema baada ya mwezi mtukufu, baada ya mwezi wa Ramadhan, basi kufunga mwezi mtukufu huu wa Muharram. Mtume alikuwa akisubiri sana kwa hamu mwezi wa Muharram ili aweze kufunga, ili aweze kufunga pia at-tasi' wal ashir. Mtume alikuwa akipenda kufunga kila Jumatatu na Alhamis. Alhabib, hizi siku Jumatatu na Alhamis wewe unapofunga, zile amali zako zinapokuwa zapanda, zinapanda kwa kauli kuwa wewe ni saim. Waionaje raha si raha hiyo, Sheikh? Msalie Rasulullah. Wewe amali zako zapanda, ilhali wewe uko sio tu katika ibada ya sala. Sala ukimaliza dhuhuri kwisha, ama siyam ni masaa, amali zako zinapanda ilhali wewe uko katika siyam. Nairudia kisa cha Banu Israil. Mtume alipokuwa Madina, faraa alyahuda tasumu yawm Ashura faqal ma hadha qalu hadha yawmun salih hadha yawmun najja Allahu bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa qala fa ana ahaqu bi Musa minkum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekea Madina, akawaona Mayahudi wanafunga saumu siku ya Ashura, akawauliza, kwa nini nyinyi mnafunga siku hii? Wakasema, hii ni siku njema, hii ni siku Allah aliyowaokoa wana wa Israeli kutokana na adui wao, na Musa aliifunga saumu siku hii. Akasema Nabii sallallahu alayhi wasallam, mimi nina haki zaidi juu ya Musa kuliko nyinyi. Akafunga saumu siku hiyo na akaamrisha ifungwe. Tutieni nia ya kufunga, na kwa vile twaanza mwaka mpya, ndugu zanguni, jiangalie wewe na nafsi yako kwanza. Sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa uhai, Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi ni mtu wa la ilaha illa Allah. Na neema ngapi? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wewe hivi sasa tuko hapa, wewe una neema ya kuona, una neema ya kusikia, una neema ya kula, la, una neema ya kusikia ladha ya chakula. Kuna neema ya amani. Sisi tunkaa hapa kwenye giza, au sivyo Amsaleh? Tuko katika amani shekhe, wala huogopi kwa pengine kutatokea mnyama, kutatokea adui, tutauawa. Hakuna katika neema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, sema alhamdulillah. Ukiamka una siha, ukiwaona watoto wako wametoka, wamekwenda skuli, wamekwenda madrasa, wamerudi salama, sema alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum, kila ukimshukuru Allah jua na Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Tutieni nia ndugu zangu, iwe umnia yetu wa kuanza mwaka mpya, tamanio letu kwanza ni kutubu kwa Allah. Kulu insha Allah, tubia kwa Allah. Allah ni Al-Ghafur, Allah ni Al-Wadud. Tulisema anawatuma mitume wawili wamwendee Firaun. Firaun wajua alisemaje? Ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu awaambia nendeni, faqula lahu qawlan layyina. Kuna as-sattar, ni as-sittir, mwingi wa kustiri. Ametustiri kwa maasi mangapi? Tuyafanya mchana, tuyafanya usiku, tumsengenya, au sivyo shekhe? Tuanzeni mwaka mpya, kulu insha Allah. Tuanzeni mwaka mpya kwa tauba. Tuanzeni mwaka mpya kwa yule ambaye ana wazazi wawili, baba na mama, arudi kwao, awaheshimu, azidi kuwaombea saa zote, aseme rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Na siku zote tusema sote tulioko hapa, watu wote duniani ni watoto, watu wote duniani ni watoto, kwa sababu kila aliyoko duniani alizaliwa na wazazi wawili, au sivyo? Hivyo wewe unaposema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, maulama wasema umfanya vitu vitatu. Kwanza ni dua, ile unaposema ya Rabb, ushamlingania Allah. Pili, tasalu Allah almaghfira, unamwomba Mwenyezi Mungu maghfira, asamee madhambi. Halafu unawaingiza wazazi wako, rabbi ighfir li, kwanza unajiombea wewe, e Mwenyezi Mungu nikufirie mimi, wali walidayya, unawaombea na wazazi wako. Hiyo ni bir, tayari wewe unawafanyia jema, si lazima kuwaambia kuwa mimi nawaombea wakati wote. Ikiwa wewe ni bakhili kwa wazazi wako, basi waombee kwa siku mara tano baada ya kila swala, sema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Halafu waombee Waislamu wote, muombee mkeo, muombee watoto wako. Wewe una nia kutamani kuoa, mwambie ya Allah, mimi natamani, ya Rabbi niruzuku mke mwema. Unaye mtoto wako wa kiume sasa wamkuta chakuwa barabaro, muombee ya Allah mruzuku binti mwema. Una binti yako, ya Rabbi mruzuku mume mwema. Tuanzeni mwaka mpya kwa nyoyo safi, nyoyo za kusameheana, nyoyo za kulinganiana.
Amen.
Unamwona ndugu yako ana maasi ya fulani, usende nde kabisa ukamsengenya alhabibu, usende. Nenda kwake, mwambie bwana, ndugu yangu, mimi naona kuna jambo lina dhufu kwangu na kwako. Jambo gani? Mimi naona bwana, mimi na wewe hatuswali fajiri ya akhi. Pengine wewe wamlekeza yeye, badala ya kumwambia wewe wamwambia mimi na wewe tuna upungufu, tuna nuksani, sisi hatuswali fajri. Walabibu min alisharati yafhamu, ikiwa yeye mwenye akili atajua la, huyu anilekeza mimi. Kathirisha kumswalia Rasulullah katika mwaka mpya sasa ushaingia, uzoezeshe ulimi wako katika dhikrullah. Saa zote mdhukuru Mwenyezi Mungu. Masala ya kusengenya basi, alhabib, anza kumdhukuru Allah kwa wingi, anza kumswalia Rasulullah kwa wingi. Halafu nakwambia kuna kitabu kukipata ni bure, na unapokisoma kwa kila harufu wewe wapata thawabu. Ala wa huwa alquran. Ingia msikiti wowote duniani, Huchajiwi kwa kusoma msahafu, kwa kufungua msahafu, kwa kusoma Qur'ani, huchajiwi. Ukiingia tu wewe, misahafu imewekwa misikiti yote duniani ni bure. Ukiingia tu wewe, watakana wewe uwe ushatawadha, wakawa soma, na utakuta 90% ya watu wanaoingia katika masjid, if not more than 90%, hawafungui misahafu. Alhabib, tumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, atujalie katika ahlul Quran waliokufa.
Amin. Amin.
Ya Allah, tukuomba waghufirie, wasamih, wakunjulie kwenye makaburi yao. Ya Allah, na sisi tutakapokubaliana, tutakapokabiliana na malakul maut, turuzuku husnul khatima. Ujalia ndimi zetu ziseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, waghufirie wazazi wetu. Ya Allah, tughufirie madhambi yetu, kila tuliyemkosea ya Rabb, jalia sababu atusamehe, na kila aliyetukosea tutie nia safi ya kumsamehe. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat. Allahumma ighfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik.
Jazakallah khair.
Barakallahu fik.
Samahani, ilikuwa ndefu kidogo.
Lazima hapa hapa.